Na hivi sasa tuko kwenye line ya simu na Barbara. Habari za asubuhi Barbara.
Asante da Priska, hujambo za Dar es Salaam?
Si jambo kabisa, Dar es Salaam ni nzuri. Nawe pia pole na mizunguko ya majukumu yako.
Asante, asante. Huku tumefurahi, tumemaliza usiku wetu na kishindo zaidi.
Ndio sana.
Tumejenga historia kubwa, sio tu kwa wanasimba, but pia kwa ligi kuu.
Bila shaka, na pengine ulikuwa sehemu ya uongozi wa Simba kwenye usiku wa tuzo za Kafu hapo Rabat, Morocco. Baada ya kutangazwa kwa Sakho moja kwa moja, kitu gani ambacho Barbara kilikuja akilini mwako kama CEO na mtendaji mkuu wa Simba?
Kwa kweli nilikuwa na furaha ya kipekee sana sana. Nilienda kule sio tu kama kiongozi wa Simba, but pia kama guardian wa Pape. Jana nilikuwa nashangilia sio tu kama kiongozi but kama mama. I was so proud, very proud kuona kwamba Simba tumevunia kile ambacho tulipanda.
Hii inaleta taswira gani ukiwa kama mtendaji mkuu, lakini na soka la Tanzania kwa ujumla wake?
Inatuambia vitu vikubwa. Kwanza kwenye usajili, unajua mpaka umescout mchezaji ambaye amekuwa wa kwanza kwenye ligi kuu kupata tuzo la goli bora. It's a big statement. Ni statement kubwa kwa kamati ya usajili, ni statement kubwa kwenye scouting ya club, na pia ni statement kubwa kwa wachezaji, kwa sababu inatuonyesha kwamba kwanza kwenye mashindano ya kimataifa Simba is doing something correct. Ya pili, kuna chemistry ya kucheza na tunavyofuatiliwa, kuna kitu mpaka watu wa nje wanatambua kwamba Simba there's something special, mpaka wachezaji wao wanatambulika kwenye hizi tuzo. It's a big achievement kwa Simba na kwa Tanzania kwa ujumla.
Na kulikuwa kuna taarifa awali kwamba Pape Ousmane Sakho, klabu ya Simba imepokea ofa kadhaa. Hamdhani kwamba baada ya kupokea tuzo usiku wa jana, pengine walioleta ofa wanaweza wakazidisha mara mbili na Simba kushindwa kujizuia kuchukua pesa hiyo na kumwachia mchezaji huyo?
Ndo ukweli. Ukweli ni kwamba tumepokea ofa nyingi, na jana usiku tu, lazima niseme ukweli, baada ya tuzo vilabu watu wanatufata, wanamfata mchezaji anavyoenda kwenye press conference, anavyoongea, wanaomba vikao leo, wanaomba tuahirishe safari. So pressure ni kubwa, pressure ni kubwa.
Itakuwaje Barbara? Unafikiri ni lazima ufanye biashara kama ulivyokuwa utaratibu wa Simba?
Biashara lazima ifanyike, but at the end of the day lazima tupime kile ambacho tunahitaji kufanya msimu unayofuata na usajili ambao bado hatujamaliza. Mwisho wa siku, wajibu wangu kama CEO ni pale ambapo napokea ofa, pale ambapo watu wanakuja kwangu, lazima nilete kwa mabosi wangu ikiwemo chairman na president, na maamuzi lazima ifanyike. But mwisho wa siku, Pape bado ni mchezaji wa Simba, Pape bado tunamhitaji na Pape bado ni star kubwa kiroho cha wanasimba.
Bila shaka Yeah. Bila shaka baada ya usiku wa jana thamani ya Pape Sakho imeongezeka pengine Barbara.
Sana sana sana, mpaka clubs baada ya tuzo tunavyo amekumbatiana na wana Senegal, anapiga picha pale pale, vilabu viwili watatu wanakuja, watu wengine wanauliza, hata shirikisho la Senegal wamesema huyu lazima auzwe, lazima auzwe. Nimesema lazima auzwe, decision inafanyika na klabu, sio tu na shirikisho ambayo inapendekeza kwamba huyu anauzika.
Na ya kabisa.
No, it was fantastic.
Na pengine kwa mwana Simba anayekusikiliza hivi sasa, uwakilishi wa klabu yao kwenye usiku wa tuzo jana ulikuwaje kwa ujumla wake?
No, ilikuwa kitu kikubwa. Unajua, mchezaji anatambua umuhimu wa Simba na kile ambacho Simba imefanya kumjenga, na yeye anajua kwamba bila Simba na bila investment ya Simba yeye asingefika pale. Ndio maana ulivyosikia speech yake, although alikuwa anaongea kwa Kifaransa, amewashukuru kwanza Watanzania, washabiki wa Simba, kwa sababu wote tulihusika kwenye kumpigia kura. Haikuwa jambo la wanasimba tu, ilikuwa jambo la Watanzania, na bila wanasimba na Watanzania kwa ujumla na wadau wa mpira kumpigia kura asingefika pale. So ilikuwa super.
Pengine tumalizie Barbara, kitu gani ambacho sijakuuliza ungetamani kuzungumza na watu wanaokusikiliza hivi sasa kupitia Clouds ukiwa hapo Rabat nchini Morocco?
No, kikubwa ni kusema shukran. Najua waandishi umeplay role kubwa na wadau wote wa mpira kuhakikisha kwamba huyu kijana wetu unampa moyo, unampa nguvu, unampa support na kila kitu. Ile kitu haina thamani.
Hawezi kusema kwamba na quantify Priska akisema kwamba leo Pape anaenda kwenye tuzo, naomba tumtakia kila heri, ni jambo kubwa. Jana mchezaji alikuwa very emotional kuona kwamba kila mtu anamtambua, kila mtu anamhitaji, na pia nchi nzima, simu yake mpaka betri ilikufa, akasema I've never seen kwenye maisha yangu simu yangu, simu, ma message nani, kila mtu, watu wa nyumbani, watu wa klabu, wachezaji wanashangilia. Aliona ile video ya Erasto Nyoni, akasema I'm so so emotional kuona kwamba hata wachezaji wangu wote walikuwa wanaangalia live. They're so excited, sio tu watu wa Senegal, sio tu wa Tanzania waandishi, hata wachezaji pale kwenye camp Egypt. So ameguswa sana na ile tukio ya jana, na sio tu kuguswa na upendo ambao alipata kule Rabat, upendo ambao alipata tu kwenye simu yake, kwenye DMs, na pressure itakuwa kubwa Ukisema very soon, but mwisho wa siku maamuzi ni ya klabu, maamuzi inaenda kwa viongozi wetu na tutajua cha kufanya, but huyu mchezaji tunamhitaji sana.
sana. Kuna swali hapa, kuna mtu anataka kuuliza swali bila shaka Farhan.
Sawa, Karibu Farhan.
Swali. Kumekuwa na taarifa nyingi sana CEO, mimi napenda tuzungumzie swala la usajili sasa, kwa maana ya kwamba dirisha sasa linaelekea mwisho na Simba mna malengo ambayo mmejiwekea. Tutarajie sajili mpya za kimataifa kwa klabu ya soka ya Simba, na kama ndio, ni ngapi ambazo nafikiri yatakuwa maingizo mapya kabla ya kufunga rasmi dirisha?
Simba bado haijakamilisha usajili na hivi karibuni this week utaona bado tunaendelea, na nisingependa kutaja idadi kwa sababu utaanza kufanya mathematics ya nani anaingia, nani anatoka, nini kinafanyika na hawa watu wanatoka wapi. Tuache kama siri ambayo official pages za Simba hivi karibuni utaona tu wanatangaza.
Lakini
usajili bado hatujamaliza, bado tunahangaika na usajili. Hata jana nilivyokuwa hapa na juzi huku huku Morocco nahangaika na usajili.
Lakini pia CEO, mojawapo ya changamoto kubwa nafikiri kwa klabu ya soka ya Simba mmekuwa wepesi sana kufanya biashara za wachezaji ikitokea fedha nzuri imefika. Na kwa Pape Ousmane Sakho umezungumza kwamba ofa nyingi tayari zimefika kwa ajili ya kuinasa saini yake. Mnaweza vipi kuwa na uthubutu wa kuwaruhusu wachezaji ambao wanaonekana bora kwenye kikosi na mkaamini kwamba mna uwezo wa kuendelea bila uwepo wao?
I think kuna vitu viwili. Mchezaji anapokuja Simba anakuja kwa lengo moja ya kujenga brand yake. Leo mchezaji kama Peter Banda alipokuwa anacheza UEFA Champions League, tujiulize swali, why amekuja Simba? Watu wengi hawajamuinterview Peter, wangemuuliza why did you come? One, kaona kwamba club inampa ile brand ambayo anahitaji, itamjenga. Ya pili, inaweza kumuuza. So now Simba imegeuka, imekuwa platform ya mtu kuwa, sio kuwa platform kwa mtu kuzuiliwa kufanya kitu kikubwa zaidi. But mwisho wa siku kama club lazima upime pia mahitaji. Leo nikisema namuuza Peter Banda this season, hamna mtu ataelewa, right? Hamna mtu anaweza au Sadio Kanouté ambao amepokea ofa mbili, hamna mtu anaweza kuelewa. So kama club lazima upime, but at the same time uangalie malengo ya mchezaji. Club tuna malengo yetu ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na mwisho wa siku hawa wachezaji ndo watatusaidia. But mwisho wa siku hawa pia tunahitaji kuwajenga kisaikolojia, na tufikirie hawa hawahitaji kukaa Simba milele. Wamekuja hapa watatumika mpaka muda ambao club inaona kwamba okay, now they're ready to move. Leo Raheem Sterling amekaa Man City for how many years mpaka alivyoondoka kwenda Chelsea?
Miaka 7.
Jesus, same.
Pengine labda CEO cha kumalizia sasa, ningekuwa labda na swali moja la mwisho. Mfanyakazi wako wa zamani Haji Sunday Manara amefungiwa jana na TFF. Ukiwa kama mwanafamilia wa mpira, akiwa pia kama mfanyakazi mwenzako ama mfanyakazi wako wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, neno lako likoje kuelekea kwa hukumu ya Sunday Manara Haji?
Ya, sidhani, sijasikia kwa kweli. Jana focus yangu ilikuwa tuzo, so sijui taarifa hiyo, na kwa kweli focus yangu kwa sasa iko kwa wachezaji wetu, timu yetu na kile ambacho tunaendelea Kujivunia na kile ambacho tunaendelea kujipanga kwa ajili ya msimu unayokuja. Mi nawashukuru sana Wanasimba, nawashukuru sana Watanzania, tusingefika hapa bila nyinyi.
Bila shaka CEO, tunakushukuru sana, na pengine ratiba ikoje sasa? Mnarejea Tanzania ama mnakwenda kujiunga na kambi inayoendelea pale Misri?
No, wote wawili tunaenda Misri. Kama nilivyosema jana, kuna pressure ya watu kutuzuia, kutuambia please naomba ukae na nini, ikiwemo mimi pia, kwa sababu bado tunawafuatilia. Kuna wachezaji ambao labda naweza kutoka huku Morocco na tunaangalia zaidi, so labda naweza kusubiri.